Bana, mambo vipi? Hii ni Recap na Mando na mimi ni El Mando Pablito Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri. Bana, jana wakati nafanya Recap na Mando nimepata DM nyingi sana, message, watu wananiambia mimi mjuaji. Dogo unajifanya unajua wewe. Dogo mjuaji wewe. Okay. Sawa, mimi ni mjuaji, lakini sisi tunaongea vitu kwa fakti. Sasa leo nimeona nizungumzie swala la Young Killer na Young Lunya. Kitu ambacho napenda ni kwamba wote wana young young. Huyu Lunya, huyu Killer, lakini wote wanaanza na Young. Nimeangalia vizuri, nimesikiliza vizuri freestyle zao session 5 na session 6. I think Young Killer ni 6, Lunya ni 5. Nimezisikiliza kwa urefu kabisa, nimeelewa nini ambacho kimezungumzwa. Biashara ya mziki ilivyo, tunaweka bato kwenye kazi. Nje ya kazi kila mtu aendelee na maisha yake. Hiyo ndio tafasiri ya biashara ya muziki. Biashara ya muziki inahitaji attention. Biashara ya digital, nisiseme digital sio tu muziki. Biashara ya digital inahitaji attention. Biashara ya digital inahitaji kuzungumziwa. Kama unafanya biashara ya digital, aidha ya muziki au yoyote ile, watu hawakutukani, hawakupongezi, anza biashara nyingine au anza upya. Haufanyi chochote. Biashara ya digital inahitaji attention, maneno, watu kujibishana, kufanya nini. Hiyo ndio biashara ya digital. Wasanii wa hip hop, hiyo akili sio iko wapi? Mentality yao ni kuamini kwamba kufanya mziki mgumu wao ndio hip hop, yeti ndio. Utafanya mziki mgumu, unakula nini? Unaishije? Kuna changamoto kubwa sana kwenye biashara ya digital. Nahisi kuna namna wasanii hawa wakae na watu wa marketing, watu wa branding, waambiwe namna ya kujibrand. Honestly, nimependa sana baada ya kuona battle la Young Killer na Young Lunya. Kwa nini? Kwa sababu wametengeneza attention ambayo itawafanya watu waanze kuweka kwenye masikio yao. Kwa nini wanagombana? Kwa nini wanazungumziwa sana? Young Killer kamponda huyu, Young Lunya kamponda huyu. Kwa nini wameongea nini? Twende tukasikize ngoma zao. Tayari. Kwa sasa hivi currently, leo hii tunavyozungumza, watu wanaozungumzwa ni wawili tu, Young Killer na Young Lunya. Kwa nini wanazungumzwa? Wametengeneza attention kwenye biashara yao. The point is, tengeneza attention. Hata kama ni kiki, wherever, just make attention. Watu wanaongea nini? Hiyo ndio biashara ya digital. What I like ni kwamba wamejua nini wanataka. Hii iendelee. Hii iwe na mwendelezo, sio tu Young Killer na Young Lunya. Niliumia sana baada ya Disaster na Rapture kuanza battle zao zile za hip hop. Alafu Roma akaja kuua ile battle. Ile attention Roma akaja kuimaliza, akaja na issue yake ya kitanda hakizai haramu, kaposti mtoto, watu wakahamisha mawazo, wakahamia Marekani. He, Roma akapata mtoto Marekani na maana akamsaliti mwanamke wake na vitu kama hivyo. Ilikuwa mbaya sana ile, watu hawakujua. Ilikuwa mbaya sana kwa upande wa hip hop na upande wa Rapture na Disaster, kwa sababu tayari walishajiweka kwenye level fulani. Waacheni hawa waende hivi. Wewe pia kama unaumia, tafuta level, mtu wa level yako, tengeneza attention. Tengenezeni attention kwenye muziki. Diss ziwe kwenye muziki, sio kwenye maisha ya kawaida. Battle ziwe kwenye muziki. Battle ziwe kwenye mistari. Ingieni studio. Ingia studio, tengeneza vitu. Swala la branding lina tafasiri kubwa sana. Hawa wasanii wa kuimba wanajulikana sana na vitu ambavyo vimechangia, sio tu wanaimba sana. Kuna wasanii wanaandika sana, hawa wasanii wakubwa hawafiki. Kuna wasanii wanaandika hawa kina Alikiba, Diamond, Harmonize, nani nani, hawafiki. Lakini why hawa wanajulikana sana? Walijua biashara ya digital inataka nini. Biashara ya digital inahitaji attention. Hilo ndio nilikuwa nalipigia kelele kwa wasanii wa hip hop. Wasanii wa hip hop wanaamini kwenye kuwa kwenye misingi ya hip hop. Sio kweli. Biashara hii haitaki hivyo. Maisha yamebadilika. Maisha ya mwaka wa 90, mwaka 90, 80, hip hop misingi, sio na nini, nguzo tano, sio nguzo ngapi, sio haya. Maisha haya hayataki hivyo vitu, my brothers, my sisters. Hii biashara ya digital inahitaji akili sana. Ukitumia sana nguvu, sio mimi niko kwenye misingi yangu babu, utakula misingi yako. Utakula hiyo misingi ya hip hop. Utakula ugumu wako. Wenzio wanatengeneza attention, wanafanya biashara inaenda, wanaishi. Hiyo ndio biashara ya digital. Young Killer na Young Lunya ni watu wa kusapotiwa hiki walichokianzisha. Tunachotaka mziki, tunataka biashara, tunataka game yetu ichangamke. Inachangamka vipi? Hivi vitu kama hivi haiwezi kuchangamka bila watu wenyewe kushtuka.
Na akili ya biashara ya digital huwezi kuichangamsha hii game. Hakuna chochote ambacho kinakufa zaidi ya kutengeneza attention. Bongo Movie ilikufa kwa sababu watu walihama, waliwaamini wao wanaamini talent. Man, talent. Kuna watu wana talent ufiki. Lakini Kanumba leo kuna mahusiano na Wema Sepetu, leo kuna mahusiano na nani, leo mahusiano na nani, mara leo kagombana na Ray, mara nini. Man, ilikuwa ni hivyo. Imeanza muda wa kina Kanumba. Ilikuwa ni attention. Imagine kipindi kile hakuna hii mitandao. Leo hii mitandao ipo, unahisi Kanumba angekuwa wapi sasa hivi? Kila kitu kinahitaji attention. Tengeneza attention kwenye biashara yako. Mziki, Young Killer na Young Lunya wamemake attention kwenye biashara yao ya mziki. Session. Huyu kaanzisha hizi session imeanzishwa na Young Lunya, lakini kitu kizuri naiga, iga, alafu tengeneza battle. Toa mistari, toa mistari, toa ngoma, toa ngoma, ingia studio, ingia studio. Hiyo mimi sitaki kujua nani mkali. Mimi siongelee huko. Mimi sitaki kuongelea Young Lunya mkali sana, Young Killer mkali. Young Lunya akamwambia Young Killer hiki, Young Lunya akamwambia Young Killer akamwambia Young Lunya hiki, wamemjibu hivi, wamemjibu hivi. Mstari wa pili mstari wa pili neno fulani kasema hiki. Mimi sipo huko kutafasiri maneno. Nipo kwenye upande wa game kuchangamka na swala la branding kwa wasanii wetu. Wasanii wanahitaji hivi vitu, wajitangaze, wawe wakubwa. Hiki kikichukua miezi 6, miezi 5 wakiendelea na hizi session, wale wasanii hawatakuwa hapa, watakuwa kubwa. Alafu game ya hip hop ndio game kubwa duniani, sio wasanii wa bongo hawajui hicho. Ukishajua mziki mkubwa duniani ni hip hop, lazima utafute kujitangaza kiukubwa zaidi. Wallahi nimependa kitu ambacho kimefanyika pale. Unafurahi, yani wewe mwenyewe unaenda kasikiliza session. Anza na Young Killer au Young Lunya, njoo wa pili. Wewe mwenyewe unaona unajikuta unacheka tu. Una enjoy. Huo ndio mziki wa hip hop unavyotakiwa kufanywa. Mziki wa hip hop is all about dissing. Kudisi tu. Unamzungumzia fulani, akina wameanza akina Tupac na akina Biggie B.I.G bana. Notorious wameanza huko nyuma. Jay-Z alikuwa na beef na Nas. Bifu bifu kwa sababu ya hip hop. Ukiingia huko na mchana, unaingia na mchana, hivyo ndio mziki unachangamka. Wanatakiwa wawe wengi sana wasanii wa hivi. Ndio maana niliongelea, lazima watafute namna ya kuiga wasanii wa kuimba Marioo na Marioo kwa mfano, na kutupa mfano Marioo na Paula, Rayvanny na Faima su Paula su nani, Harmonize Kajala su na nani, Diamond su na nani na Zuchu, Alikiba su nini, you understand eh? Angalia walivyo wengi, wa kuimba wengi, wakiamua kutrendisha kitu huwezi kufika. Wa hip hop wanatakiwa wawe hata iwe kapo hata ngapi hivi za battle nini na nini, ziwe nyingi, mziki uchangamke. Tunahitaji mziki wetu huo umechangamka, tunahitaji hiki. Hizi session hii ni idea nzuri sana ambayo Young Lunya ameanzisha. Kama una uwezo ingia, kama huna uwezo angalia mchezo. Kama una uwezo anza mchezo na wewe, ingia kwenye huo mchezo, muwe hata wanne na wewe anza kuwa diss, piga ngoma, ingia studio kama uwezo unao. Lakini kama huna uwezo angalia mchezo, jifunze. Hiyo ndio point. Huna uwezo angalia mchezo, jifunze. Una uwezo ingia na wewe kwenye game. Ingia kwenye ngoma na wewe ucheze uone mziki wake. Hivyo ndio game inavyotakiwa kuchangamka. We talking, tunatakiwa tuzungumzie masuala ya brand, kujitangaza kwa wasanii wetu. Hiyo ndio point yangu.